Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ninakukaribisha kwa mara nyingine, na katika video hii tutakwenda kuangalia tiba ya chango kwa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakisumbuliwa na chango aidha katika siku zao au katika siku za kawaida. Sasa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya chango, aidha katika muda wowote, uwe ni katika siku zako au la, haupo katika siku zako lakini bado unasumbuliwa na chango, basi leo ninakuletea dawa rahisi kabisa ambayo unaweza ukaitumia nyumbani kwako na ukaweza kujitibia maradhi hayo na ukaepukana na tatizo hilo la chango. Mtazamaji wangu, tiba ya leo nimeigawanya katika makundi mawili, namna ya kuitumia dawa yetu. Unaweza ukaitumia, nimeigawanya katika makundi mawili, ambalo kundi la kwanza ni wanawake ambao wameolewa na kundi la pili ni wanawake ambao hawapo katika ndoa. Kwa hiyo matumizi yake yatakuwa ni tofauti kwa watu wa aina hii. Dawa yenyewe mtazamaji wangu ni ugoro. Ugoro huu ambao unauona hapa, ambao unapatikana kwa baadhi ya Wamasai ambao wengi wanatengeneza ugoro, na ugoro huu unatumika kama kilevi kwa baadhi ya watu. Sasa ugoro huu ndio utatumika kama dawa ya kutibu chango, tena rahisi na kwa muda mfupi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kunisikiliza kwa makini ili uweze kujua namna ya kuweza kutumia ili kuweza kuondoa chango. Kama nilivyotanguliza hapo awali, namna ya kutumia dawa hii ni tofauti kulingana na makundi, ambao makundi hayo nimegawanya katika makundi mawili, ambao kundi la kwanza ni wanawake walio katika ndoa na kundi la pili wanawake ambao hawapo katika ndoa. Sasa mtazamaji wangu, kwa kuanza tu na wanawake walio katika ndoa, namna kuweza kuitumia dawa yao hiyo ambao ni ugoro ili kuweza kutatua tatizo hilo la chango ni kama ifuatavyo. Mumeo atatakiwa kuchukua ugoro huo na kuupaka katika mashine yake kabla ya tendo. Yaani pindi anapotaka kukuingilia, basi anachukua ule ugoro anapaka katika mashine yake, halafu anakuingilia. Hiyo ndio njia ya kuweza kutumia dawa hii kwa watu ambao walio katika ndoa. Lakini kuna sharti moja la msingi ambao wanatakiwa kuzingatia hawa wanandoa. Dawa hii ya ugoro inatakiwa itumike isizidi mara 4 kwa wiki, na unashauriwa zaidi utumie mara 3 kwa wiki. Kwa maana yake mwanamumeo atatakiwa kuipaka katika mashine yake na kukuingilia kwa wiki moja isizidi mara 3. Maana yake anaweza akakuingilia katika siku ya leo akiwa amepaka ugoro wake, na baadaye siku nyingine tena, labda siku inayofuata akakuingilia akiwa amepaka ugoro, na siku inayofuata siku ya tatu akakuingilia akiwa amepaka ugoro. Basi yawezekana hiyo tu peke yake ikawa inatosha na tibabu lako likawa limekamilika. La utaona bado kuna mashaka mashaka, basi na siku ya 4 usizidishe zaidi ya siku 4 katika wiki hiyo moja. Tibabu hili usizidishe zaidi ya mara 4, yani usitumie zaidi ya mara 4 dawa hiyo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hilo ndio linalotakiwa kulizingatia. Tukiachana na hawa ambao wapo katika ndoa na hawa wengine ambao hawako katika ndoa, nani atawawekea kwa design hiyo? Basi na wenyewe nitawaelekeza namna gani ya kuweza kuitumia dawa hii ya kuweza kutatua tatizo la chango ambao ni ugoro. Kwa wale ambao hawapo katika ndoa, watachotakiwa kukifanya ni kutumia ugoro kwa kuupachika huko kwa bibi. Kwa utachukua ule ugoro utaupachika kabisa, utauingiza ndani vizuri kwa bibi, na atakuwa utafanya hivi kwa wiki moja ufanye mara 4. Kwa maana ya kwamba unatumia leo, unaacha siku moja, unatumia siku inayofuata, unaacha siku moja, unatumia siku inayofuata. La ukaona kwamba wewe unauweza kuufululiza mfululizo siku 4, basi unaweza ukatumia siku 4 mfululizo, lakini baada ya hapo usitumie tena, dawa yako inakuwa tayari ulishakamilisha dozi yako. Ninakusisitiza tena mtazamaji wangu, wewe ambaye unakwenda kutumia dawa hii, hakikisha hutumii zaidi ya mara 4. Sasa mtazamaji wangu, dawa hii wakati unaitumia kuna mambo ambayo yanaweza yakakutokea.
Kwa hiyo likikutokea mojawapo katika haya, usiogope, uendelea kutumia dawa kwa sababu dawa hii ndivyo inavyofanya kazi. Haya ni mfano tu, ni kama madhara ambayo yanatokana na utumiaji wa ugoro huo ambao ni tiba katika kutatua tatizo la chango. Jambo la kwanza, mwanamke anaweza kutapika kipindi anatumia dawa hii. Yaani maana yake kwamba wewe mwanamke aidha ulio katika ndoa, baada ya kuingiliwa na mwanamume mumewe akawa tayari alishaupaka ule ugoro, baada ya tendo unaweza kushangaa ukasikia kichefuchefu sana na ukaweza kutapika. Hii ni hali ya kawaida. Lakini vile vile kwa wale ambao wanakuwa wamejiwekea wenyewe huko kwa bibi, vile vile na wao wanaweza kaanza kujisikia vibaya baada ya kuweka ule ugoro, na vile vile ikasababisha wao kuweza kujisikia kichefuchefu na kutapika. Hali hii ikitokea isikuogopeshe. Hali hii ikitokea isikuogopeshe, wewe endelea kutumia dawa yako hiyo. Jambo la pili, ugoro huu, kwa kuwa ugoro huu pia ni kilevi, unaweza ukamsababisha mtumiaji wa dawa hii kwa kupachika huko kwa bibi au kuwekewa na mumeo kwa bibi, ikasababisha mtu huyu akaweza kupata kizunguzungu na kujisikia vibaya. Hii ni hali ya kawaida kwa sababu ugoro pia unatumika kama kilevi. Kwa hiyo usiogope mtazamaji wangu utakapoona hali kama hii, na ndio maana nasisitiza mara zote kwamba dawa hii unatakiwa usitumie zaidi ya mara 4 kwa wiki, na dozi yako hapo itakuwa imekamilika. Lakini vile vile kwa siku usitumie zaidi ya mara moja vile vile. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kuzingatia. Tukiachana na hilo pia, ugoro huu ukiutumia wewe mwanamke kupita kiasi, ukiutumia kupita kiasi, maana yake unaweza kukusababishia wewe kupunguza hisia za tendo, kupunguza hamu ya tendo. Kwa hiyo hii inaweza ikakuathiri. Ndio maana tena nasisitiza na narudia kwa mara nyingine, utakiwi kutumia zaidi ya mara 4 kwa wiki, na hiyo ndio dozi kamili. Kwa hiyo mtazamaji, hili ndio jambo la kuzingatia kabisa. Sasa utakapotumia dawa hii kikamilifu kama jinsi ambavyo nimevyoeleza, basi we mwanamke ambao ulikuwa unasumbuka na chango, chango halitokusumbua tena, na utasikia ni story tu. Aidha ulipokuwa ukiingia katika siku zako unapata shida, basi hautopata shida utakapoingia katika siku zako. Na kuna wengine katika muda wa kawaida tu hiyo hali inamtokea, anapata shida, tumbo linamkamata, anapata maumivu makali. Hiyo hali mtazamaji wangu vile vile itatoweka na utakuwa umelitibu chango vizuri barabara, na utakuwa katika mazingira ya hali ya kawaida kama ulivyokuwa hapo awali kabla chango halijakukamata. Wewe ambaye bado haujasubscribe unachelewa nini hasa? Kwa sababu tumekuandalia vitu vingi zaidi ambavyo kwavyo utaweza kufaidika mno kutokana na elimu hii ya tiba, ikakusaidia aidha wewe au ikamsaidia yule aliyo karibu yako au nduguyo. Hivyo tunakusisitiza hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunaziweka hapa katika channel yetu hii. Ninakutakia usikilizaji mwema wa video zinazofuata.